Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazahullahu khaira khatibu wetu fadilatu Doktor Sheikh Khamis kwa hutuba yake. Kwa hakika hutuba hii watu wanatakiwa waitafute sauti yake sauti mtu awe nayo kwa ajili ya kwenda kuwasikilizisha watu wa nyumbani kwake. Wewe umesikia, lakini si vibaya ukaisikiliza zaidi ya mara moja, na vile vile watu wa nyumbani kwako nao wakasikia darasa hii inayohusu bid'a, wa khasatan katika kipindi chetu hiki tulichokuwa nacho cha Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Almuhimu, hutuba imesheheni mambo ambayo yanayoendelea na wakati huo ni majibu dhidi ya ahlul bid'a wal khurafiyin kwa yale ambayo wanaendelea nayo katika shughuli zao na mikusanyiko yao ya kibidaa. Kwa majibu yake yako humo, kwa mambo hayo wanayofanya ni mambo ya bid'a, hata kama yatafanywa na dunia nzima. Na vijana muamke na mfahamu vijana, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo au tegemezi la dini hii. Wenye kuibeba dini ni vijana. Na myasikilize haya na myatabiki na kujiepusha na bid'a wa ahliha, na watu wa bid'a, na vizazi vyenu, watoto wenu kuwaepusha na madarisi, madrasa za watu wa bid'a. Simpeleke mwanao katika madrasa ya watu wanapiga dufu. Watu wa bid'a watamfundisha bid'a, au watamjalia wapende watu wa bid'a, au mwisho watamfundisha uchawi, kama vile huwa mambo ya kichawi ambayo yamesheheni na yapo yaliyotokea. Haya yote wamenyamaza, hawezi kusema kwa sababu wao ndio wataalamu katika mambo haya. Sasa nani atasema wakati kila baada ya mtu mmoja au wawili wao wanafanya kazi hizi za kupiga ubua za uchawi? Sasa kutokana na hali hiyo, ndio maana wamenyamaza kimya. Ni jambo la uovu na ijramu ya wazi kabisa na dhulman adhim wanaifanya, lakini hatosema mkubwa wao, sikwambii wala wadogo zao. Sasa watoto wenu, watu wenu msiwapeleke katika madarasa hizi. Ukitaka uondoke duniani uache wachawi, ng'ang'ania watoto wako kuwa katika madaris za watu wa bid'a wadhalal, wapiga dufu na wakata viuno. Hiyo utakuwa mwenyewe umesababisha tatizo kuzuko, kuacha kizazi ambacho cha kichawi, kama hivi tulivyoona, ambao hao waliotoka wale watoto wakinasibishwa na Tamta wakienda kufanya mambo haya ya kichawi. Almuhimu ndugu zangu, tujiepushe na bid'a na tushikamane na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tunasema kwamba maulidi ni bid'a, hata nyinyi nyote mkiona kwamba ni nzuri, lakini uzuri wake hauwezi kuwa ni sunna, bali itakuwa ni bid'a, na bid'a ni maasiya na ni ufasik. Nasallallahu salama wal afia wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.